Hii hapa ni video mpya kabisa ambayo inamuonesha Zari akiwa pamoja na mpenzi wake ambaye kwa sasa hivi ni mume wake, na ni penzi ambalo limekuja kasi sana na kila mmoja alikuwa anapenda mapenzi ya Zari pamoja na huyu mwanaume. At least Zari mwaka huu ametulia, kwa sababu mwaka jana ndani ya mwaka mmoja, just imagine kwamba Zari ndani ya mwaka mmoja alikuwa tayari amebadilisha wanaume zaidi ya wawili hivi watatu, lakini baada tu ya Zari kumpata huyu jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Shakibu ametulia kabisa. Lakini leo hii kuna kitu ambacho kimefichuka na mashabiki wengi wa Zari wamemsihi sana Zari kwamba hapa itabidi awasikilize kwa makini kabisa na wala asiwapuuzie. Kuna video mbalimbali ambazo Zari sasa hivi amekuwa akiziposti zikimuonesha Shakibu pamoja na yeye wanaenjoy vizuri kabisa, na sasa hivi kama ambavyo unajua Zari ameenda nchini Uingereza, hajaenda peke yake, ameenda yeye pamoja na Shakibu. Shakibu anaenjoy kweli kweli. Sasa pale chini baada tu ya Zari kuposti video hii kupitia Instagram, kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana na watu wengi wanasema Zari hapa itabidi utusikilize kwa makini sana kitu ambacho tunaenda kukwambia. Mashabiki wamemwambia Zari maneno yafuatayo. Wamesema kwanza kabisa itabidi ujitahidi sana ili kujenga heshima yako vizuri. Itabidi umtafutie huyu mwanaume kazi ya kueleweka, kwa sababu hadi sasa hivi asilimia kubwa ya watu ambao wanamfuatilia Zari vizuri kabisa hawajui ni kazi gani ambayo Shakibu anaifanya. Hili ni jambo hata mimi pia silijui, kwa sababu mara nyingi sana ukimwona Shakibu utamwona ni kama yuko mkia wa Zari. Sehemu yote ambayo Zari anaenda basi na Shakibu watakwenda. Hivyo watu wengi wanasema Zari ili aweze kutengeneza heshima yake kubwa kabisa na brand yake aweze kuilinda vizuri, basi ni jambo la muhimu sana kama Zari atamtafutia huyu mwanaume kazi ya kufanya, ili sio kila muda ambapo Zari anakwenda na huyu kijana aweze kwenda. Hilo ni jambo la kwanza ambalo mashabiki wamemsihi sana Zari kwamba Zari, mtafutie mwanaume wako kazi ili apate mahala pa kushinda. Kwa mfano sasa hivi Uncle Shamte pia mwanzoni kabisa alikuwa anaambiwa maneno kama hayo, lakini kuanzia mwaka jana hivi Uncle Shamte sasa hivi amejiongeza na ana shughuli zake nzuri kabisa na vitu kama hivyo, mambo yanakuwa yanapendeza. Lakini kwa upande wa Shakibu alikuwa ni kila sehemu ambayo Zari atakwenda. Sasa hivi yuko Uingereza, pia amemfuata Zari na vitu kama hivyo. Watu wanasema hili jambo halijakaa poa kabisa. Sasa jambo la pili ni kama ifuatavyo. Ukiachana watu kumwambia kwamba Zari amtafutie huyu mwanaume kazi, jambo la pili ni kwamba huyu mwanaume watu wengi wanahisi kwamba anamchiti Zari the Boss Lady, na kitu ambacho kimepelekea watu wengi kuhisi hivi ni baadhi ya video ambazo Zari ameziposti kupitia Instagram zikionyesha namna huyu mwanaume anavyoweka mapozi na vitu kama hivyo. Ukimwangalia bado ana ujana ndani yake. Watu wengi wanasema huyu mwanaume kazi ipo kweli kweli, kwa sababu ukimtazama vizuri ni kama bado ana ujana, ni kama bado ana mambo ya ukijana. Hata mwanamke yote hapa akijitokeza na akimfuata huyu mwanaume kwa lengo la kumtaka kimapenzi, huyu mwanaume itakuwa ni ngumu sana kukataa. Hivyo watu wengi wanasema kwamba Zari itabidi aweze kuwa makini, hata kama kupenda basi asipende sana, kwa sababu wanaume wa aina hii bado wenyewe ni vijana na damu inachemka, na muda wote anaweza akapata mtu mwingine na akamsahau kabisa Zari the Boss Lady. Hivyo watu wanamsihi Zari kwamba kuwa makini sana na huyu mwanaume popote pale ambapo unaenda na vitu kama hivyo, kuwa makini kwamba huyu mwanaume unaweza usidumu naye kwa muda mrefu, kwa sababu kwa jinsi ambavyo tunamuona ni mwanaume kijana na ni mtu ambaye bado anaonekana anapenda maisha ya ukijana na vitu kama hivyo, anapenda luxury. Hivyo kuibiwa inaweza ikawa ni jambo la sekunde moja. Hivyo watu wamemsihi sana Zari the Boss Lady kwamba itabidi aweze kuwa makini sana katika ishu nzima ya kuwa katika mahusiano na huyu kijana. Hapo chini tukutane na utaweza kuniambia comment yako yoyote kuhusiana na ishu nzima ya Zari pamoja na Shakibu. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.